Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi ulumihi fi ad-darain, amin. Leo tuko katika mwezi 24 wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nasema babu du'a al-mad'uwi wadhaifi li ahli ta'ami idha faragha min aklihi. Mlango huu wa kuomba dua yule aliyealikwa, aliyeitwa, aliolinganiwa, wadhaifi, na mgeni. Mgeni pengine kashuka hapo, hakualikwa, kaja mgeni kapokewa, ndio maana yake li ahli ta'ami, kuombea dua wale watu walioandaa kile chakula. Idha faragha min aklihi, akimaliza kula yule aliyealikwa yule au yule mgeni akimaliza kula aombe dua. Rawaina, tumepokea fi sahihi Muslimin, katika sahihi ya Imam Muslim. Naam, rawaina, tumepokea fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim, sahihi ya Imam Muslim rahimahullahu, an Abdullah ibn Busrin, natokana na Abdullah ibn Busrin, alba bidhammi albai, Busrin bei ya dhamma, wa iskani sini, na sini ina sakna, almuhmala, sini siokuwa na nukta. As-sahabi, huyu ni sahaba huyu, radiyallahu anhu wardahu, qala, amesema nazala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala abi, ameshuka mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ameshukia kwa babangu. Faqarrabna ilayhi ta'aman, tukamkurubishia chakula. Faqarrabna ilayhi ta'aman, tukamsogezea maana chakula. Wa watbatan, watbatan ni chombo kama mfuko kitu, atakuja kufasiri mbele. Faakala minha, akala kitu chakula. Naam, naam. Basi anasema faakala minha, akala Mtume sallam. Thumma utiya bitamrin, kisha zikaletwa tende. Thumma utiya bitamrin, kisha zikaletwa tende. Fakana yaakuluhu, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakula hizo tende. Wayulqi nawa baina isbi'aihi, na akitupa zile kokwa za tende baina vidole vyake viwili. Sarakasi hiyo, sasa tizama. Wayulqi nawa, na akizitupa zile kokwa ya tende ile, baina usbu'aihi, baina vidole vyake viwili, au isba'aihi, hii inatamkwa kila namna, baina isbi'aihi, baina vidole vyake viwili. Alafu anataja vidole vyenyewe, wayajma'u sababata walwusta, na anakusanya kidole cha shahada na kidole cha kati hichi kikubwa, hichi kidole kikubwa. Kidole hichi kina mambo ujue, kidole cha kati, kidole kikubwa, sawa, katika vidole vyake. Baada ya kidole cha shahada hichi kinachofuatia kirefu kuliko vyote. Wengine inakuwa vinakaa sawa sawa vidole vyao, wengine vinaonyesha hichi kinakuwa kirefu. Ala kuli hali kidole cha kati katika vidole vitano, hichi cha katikati hicho ndio.
Kakusanya Mtume wayajmau na kusanya asababata wal wusta, kidole cha shahada hichi na kidole cha kati. Qala Shu'ba, amesema Shu'ba radhiallahu anhu, huwa uko kukusanya hivyo, dhanni, dhana yangu, wa huwa fihi, nayo ni ndani ya dhana kama hiyo, insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akipenda, ni ilqa'u nawa baina al-isbi'aini, ni kutupa kokwa baina vidole viwili, ni kutupa kokwa baina vidole viwili. Yaani kuna riwaya tumesoma nyuma huko, Mtume sana alikuwa akitoa kokwa alafu akiziweka hapo, sijui akifanya vipi mwenyewe, akiziweka hapa mgongoni kwenye baina vidole, atamka tayari kuweka hapa bila sijui sarakasi hiyo ni kwa namna gani wallahi. Ningepata shekhe leo angetusaidia zaidi hapo. Haya, kwa hivyo qala Shuba, amesema Shuba, huwa dhanni, ni dhanna yangu hiyo, namna alikuwa akiitupa Mtume sana sana kokwa, wa huwa fihi, nayo ndio hivyo ndani ya dhana kama hiyo, insha Allah taala, Mwenyezi Mungu akipenda, Mwenyezi Mungu mtukufu, ni ilqa'u nawa, ni kutupa kokwa baina al-isbi'aini, baina vidole viwili, baina vidole viwili. Maana humu ndani ya sheria pia akasema kama ilivyokuwa hizi kokwa ni kitu kidogo, kama kwamba kazizuia, anachukua kokwa moja anaitoa hivi, si kwa mkono miwili, mkono mmoja tu. Waarabu wana sura la kula kokwa nini tende, wanaitoa kokwa kabisa. Ile kokwa akisha kuitoa anapeleka tende tupu ndani mdomoni bila kokwa. Sisi huku itia tu tende mdomoni, kisha mara unatoa kokwa mdomoni kwa kushika mkono wako. Sasa huu utaratibu alofanya Mtume sallam huu ndio utaratibu unataka uigwe. Sasa imekuwa mpango mimi umeniingikia huu kwamba akachukua kokwa haba ya tende akaifumua na kuitoa ile kokwa. Ile kokwa ile ndani ya sheria tunasema kaizuia baina vidole vyake viwili, kama kuonesha kwamba ni kitu kidogo kaweza kukidhibiti, kwamba hakutupa ndani ya sinia ambayo alitoa tende, kwa sababu ukirudisha kwa kumbe kama utakuwa umetia uchafu, japo kuita mdomoni ile koko, tusikilizane vizuri, japo ile koko mtu hakuitia mdomoni, kuirudisha ndani ile sinia au sahani iliyokuwa na tende itakuwa si barabara. Kaisema ndani ya sheria kama itakuwa ni uchafu, kwa hivyo kama akizuia. Sasa mtu atakula kokwa tatu, atajizuia vipi kokwa tatu hizi kwenye mkono? Sasa hapa mimi ndo kajiuliza, au nitatizama na sherehe kwa kutuliza zaidi, nimetizama lakini ni hivyo, imeniwia vigumu kuielewa ile namna ambayo yeye kadhibiti Mtume sallam. Thumma utiya bisharabi, tutatizama na sherehe inshallah. Kisha ikaletwa kinywaji, fasharibahu, akanywa Mtume sallam. Thumma nawalahu alladhi an yaminihi, kisha akachukua au akampa. Na wala maanake mtu kumpa, nala amepata, na wala umepeana kitu na mtu basi. Thumma nawalahu alladhi, kisha akapeana naye yule aliyekuwa kuliani kwake pale. Faqala, baada ya hapo nani huyu rawi huyu Abdullah bin Busri anasema faqala abi, akasema babangu. Faqala abi, akasema babangu. Hapa kwangu imefutika hii nuskha. Faqala abi, basi akasema babangu, ud'u Allah lana, anamwambia Mtume na sallam, tuombee dua, tuombee kwa Mwenyezi Mungu sisi. Ud'u Allah lana, tuombee sisi kwa Mwenyezi Mungu. Faqala Mtume sallam akasema, Allahumma barik lahum fima razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Kaomba dua hiyo Mtume sallam, Allahumma barik lahum, ewe Mwenyezi Mungu wabarikie hawa, fima razaqtahum, kwa kile ambacho umewaruzuku, waghfir lahum, na uwasamehe dhambi zao, waghfir lahum, na uwasamehe dhambi zao, warhamhum, na uwaonee huruma, uwasikitikie. Dua hiyo Mtume sallam akamwombea huyu babake Abdallah, ambaye huyu baba huyu jina lake ndio Busri kama tulivyosikia hapo.
Huyu ni Abdullah bin Busri radhiallahu anhuma. Alafu anasema alwatbatu bifathi alwawi, aliposema kule faqarrabna ilayhi ta'aman wa watbatan faakala minha. Basi anasema alwatbatu nini? Bifathi alwawi, ni neno linasomwa kwa fatha iliyokuwa kwenye wao, wa iskani ta na ta na sakna, alwatba almuhmala, ta isiyokuwa na nukta, baada ya ta baun, kuna be muwahhada iliyokuwa na nukta moja chini. Wa hiya qirbatu, nacho ni kiroba, mfahamu kiriba, sio kiroba, kiriba anasema kiriba cha maji. Tunasema kule qirbatu ni kiriba cha maji, inakuwa kitu kama cha ngozi, latifatun, kilaini, kigumu. Yakunu fiha laban, ndani yake mnakuwa mna maziwa. Kapelekewa na maana tende, na hiyo watba ndani yake mlikuwa mna maziwa. Tumefahamiana? Naam. Sasa humu ndani ya sherehe humu hii namna ya kuchukua hizi tende, anasema qawluhu wa yulqi an-nawa baina asbi'aihi. Kwanza tutafute neno wayajma'u sababata wal wusta. Ni neno hili ya kulitilia sherehe silioni. Sherehe hii nayo imejaa maneno ndani. Kataja kaileta sherehe ya maneno wayulqi an-nawa baina asbi'ihi, ay yaj'aluhu, maana anaijalia ile kokwa bainahuma, baina vidole vyake viwili, baina vidole vyake viwili, liqillatihi, kwa sababu ile kokwa ni ndogo, liqillati, kwa sababu ile kokwa ni ndogo, anaweka baina vidole vyake viwili. Walam yulqihi fi ina'i tamri, na haitupi kwenye kile chombo cha tende alichochukulia tende mle ndani, ile kokwa hairudishi ndani akaitupa. Tupa lialla yakhtalita bitamri fayukdhirahu, isije kachanganyika na tende zile kokwa anazulia alikusha kumaliza kula, ikawa tena kachafua zile tende, itakuwa kama ni uchafu. Haitakiwi mtu afanye hivyo. Alafu akasema wajaa kama unaona alivyoeleza huyu ile kokwa, anasema yajalu bainahuma liqillati, anaijalia baina vidole vyake viwili hapo. Sasa kuna riwaya kuna kokwa anawezeka hapo, na watu walikuwa wanakula kwa tende, alafu wanachukua ile kokwa, wengine wafanye wanatia kwa mdomo, lakini wanaweka hapo. Sasa utaweka kwa utamu, kumwona mtu kafanya, lakini alafu sikufuatilia kumpeleleza zaidi. Ni sunna imekuja hadithi nyingine kwamba akiweka kokwa juu ya mgongo wa vidole vyake hivi vya cha kati na kidole cha binsari, hichi kidogo kinaitwa khinsari, hichi kinaitwa binsari, hii alwusta, hii asababa, hii alibham. Sasa akiweka kokwa hii baina ya kidole cha wusta na binsari, kidole cha pete kabla cha mwisho. Je, basi hii ni kwa tende tu au inaweza kukutanishwa na vitu vingine vilikuwa vina hububu, vina tembe tembe ndani? Anasema na vitu vingine pia kama nazi, kila zambarau, nini chingine kinakokwa, choki, mahaba, vitu hivyo
Chochote. Mbuyu, zaituni.
na zaituni, mahaba, zaituni na ubuyu kabisa, ubuyu na haya, lakini ubuyu hivi vitu vyote vya kunyambua nyambua, ubuyu wakuta mdomoni kwa ufyonza, unatoa kwenye maji maji, vitu vyote vya kunyambua nyambua.
Mbuyu.
Haya, kaeleza hivyo, wadhahiru annahu yulhaqu ajnu sairi thimari min an-nabaq wa nahwihi binawa tamri, kukutanishwa na tende ilivyokuwa imefanya tatimizi na vyakula vilivyokuwa vina hububu tende chembe chembe hivi kubwa, atatumia hivyo mtu. Haya, qala Shuba huwa dhanni, anasema maana hadha kalami anna Shuba qala alladhi adhunnuhu, ndo maana yake yale aliyosema Shuba. Shuba alisema maneno haya qala Shuba huwa dhanni wa huwa fihi insha Allah taala, huwa na basir.
Maana hadha alkalami anna Shu'ba, kwamba Shu'ba radhiallahu anhu qala, amesema alladhi adhunnu, lile ambalo mimi nadhania, anna ilqa an-nawa, kwamba kutupa zile kopo madhkuru iliyotajwa fi hadithi, katika hadithi, wa ashara ila taladudihi fihi, na akaashiria katika kuzinga kwake, kuzingazinga kwamba hii inapeleka pengine maana hii au hii. Anasema nini? Washakka fi hadhihi tariqi, anakatia shaka ndani ya hii, yeye aliposema adhunnu kama shaka, lakini jaa fi tariqin ukhra, imekuja katika njia nyingine, anhu inda Muslim, na tukapokea Mtume sallam aidha vile vile aljazmu bidhalika, yeye huyu pengine alipokea huyu Shuba kwa kukata bidhalika min ghairi shaki, pasina shaki, fa huwa thabitun bitilka tariq, kwa hivyo imethibiti kwa njia hii tuliyosema kwenye matni na Mtume sallam namna kwa kila tende. Wala tadhuru riwayatu shaki siwao. Haya, thumma nawalu alladhi yaminihi fihi anna sharaba wa nahwahu yudaru ala yamin. Kisha baada ya kuchukua kile kirba kile kiriba kile cha maziwa alipokunywa, kisha akampa alikuwa kule kwake. Tumesema sio? Thumma anasema hadithi, anasema fa akal thumma utiya bitamri, anasema wapi? Thumma utiya bisharabi, akaletewa kinywaji, fashariba wa kanywa, thumma nawalahu alladhi yamin, kisha akampa alikuwa kuliani kwake. Sawa, anasema katika maneno haya sasa, anasema thumma nawalahu alladhi yamini fi, ndani ya maneno haya anna sharaba wa nahwahu, kwamba maziwa kinywaji na mfano wake, yudaru ala yamini, kinywaji na mfano wake huzungushwa kwa kuliani, kopo lile la maji, maziwa, maji ya Zamzam, na watu wanywe pamoja. Kule Hadhramaut hadhara zote zile hutolewa maji ndani ya makopo na kahawa hutolewa ndani ya vikombe, lakini yale maji yale yakitolewa yanakwenda hivi kuliani, kopo makubwa makubwa hivi ya aluminium, tiwa maji watu wanakunywa, anampa mwenzio, anakunywa, anampa mwenzio, mnakunywa watu watatu, wanne, watano, kisha aenda kutoa tena kule, inaendelezwa, lakini anakwenda yamini kuliani. Masahaba ndio anasema Sheikh, thumma tawalahu alladhi yamin, kisha akampa kuliani kwake. Fi hapa anna sharaba wa nahu yudaru ala yamin, upelekwa upande kuliani, upelekwa kushotoni. Wakad jaa dhalika fi ahadith kathiratin, imekuja katika hadithi nyingi. Minha hadithi Ibn Abbas fi qissati dhabbi lamma jaa sharab wa kana yamini sallallahu alayhi wasallam wa kana Khalid ala al-yasari minhu. Imekuja hadithi imesoma za Riyadhus Salihin pia hivyo kwamba Mtume sallam alipewa kinywaji maji au maziwa. Hapa inasema nini? Kinywaji. Anasema katika hadithi ambayo ya Sayyidina Abdullah bin Abbas fi qissati dhabi, katika kisa cha ule mdudu ule yuro tunamzungumza kenge ule, lama jaa sharab, ilipokuja kinywaji, wakana yamini sallam, Sayyidina Abdullah bin Abbas alikuwa mtoto, alikuwa kuliani mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, Mtume sallam alipokunywa yamebaki yale, na masahaba wamekodoa macho wanatizama yale makombo ya Mtume sallam, wana haja nayo kweli kweli yale. Umefahamu eh? Yale makombo ya Mtume sallam kwa masahaba ni kombe lile, kombe au maji ya Zamzam, umefahamu eh? Basi jamaa kuliani kwake kwa Sayyidina Abdullah bin Abbas, kushotoni kwake kuna Khalid bin Walid. Mtume sallam akamtaka idhini Sayyidina Abdullah bin Abbas, pamoja kwamba ni mtoto, je, umenipa idhini mimi nimpe huyu kushotoni kwangu huku? Sayyidina Abdullah bin Abbas akasema, mimi simfadhilishi yoyote juu ya makombo yako sallallahu alaihi wasallam, simfadhilishi yoyote, maana simtangulizi yoyote, bali nataka mimi ndo mwenye haki hapa, niko kuliani kwako. Akacheka Mtume sana, akampa akanywa, kisha akasema haya, twendeni. Ikazungushwa tena, ikaenda kwenda kuliani, huyu Khalid bin Walid yuko kushotoni kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kushotoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine nasema kisa kama kutokea na baina Sayyidina Abubakar, ukisoma na mimi sawa, lakini hapa katajwa Khalid. Tayib. Faqala abi, basi akasema babangu kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ud'u Allah lana. Maneno haya asema fafihi, ndani maneno haya jaa fi riwayati Muslim, imekuja katika riwaya ya Muslim, واختصره المصنف, lakini mtunzi amefupilizika hapa, annahu qala dhalika hala luzumi lijami dabati Rasul sallam, Ashakula Mtume sallam, ashatoka ndani ya nyumba ya baba bwana Busri. Sasa yule bwana akashika lijamu ya mnyama wa Mtume sallam, kakamata, ndio anasema hapa, anasema luzumu lijami dabati rasul sallallahu alaihi wasallam, alilazimiana na ile lijamu, kamba ile alofungwa mnyama ile khatamu ile, ndio akamwambia Mtume sallam, bwana tuombee dua, tuombee dua kwa Mwenyezi Mungu. Huyu bwana Busri baba Abdallah alipokea hadithi, anasema anaelezea basi fafihi, ndani maneno haya anasema ikramul wafidina wa khadamati salihina. Hii kuna kuonesha kuwakirimu wale wageni waliokuja, na khidmati salihina, na kuwatumikia watu wema. Wafihi, na pia ndani ya maneno haya istihbabu talabi duai min alfadhili, inapendekezwa mtu sunna kutaka dua kwa mtu aliyokushinda kwa utukufu bora, huyu kataka dua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inatufundisha hadithi kama hiyo, pata mgeni mtukufu, mwanachuoni, sharifu, nani kaingia kwako, basi taka dua mwisho. Usikubali akaja kwako mgeni kama hivyo mpaka akatoka, wewe hujamwambia kitu bwana. Unafahamu, kuna watu wengine wanajisahau, inakuwa ni khairi kubwa imeingia ndani ya nyumba yako. Mtume sallam asema la khaira fi man la yudhifu, hakuna khairi kwa ambaye hakuandaa ugeni. Je, ukiwa umeandaa khairi ni kubwa kwako, sababu ile khairi ndio ile mgeni yule. Mwambie kombe, na hususan ikiwa mtukufu, mwambie niombee dua bwana, nyumba yangu Mwenyezi Mungu aibarikie, nyumba yangu hivi hivi, mimi na watoto wangu, basi khairi kubwa itapatikana. Naam. Basi lakini wakati mwingine mtu anajisahau, anaweza kajua na mtu mkubwa wakampatiliza watu wa nje, wakamng'ang'ania, hampi nafasi ile mgeni. Wewe uko ndani habari shehe kuona kwa mtu kashikiwa na mtu mgeni, watu anaye yule mgeni anakwenda huko mpaka mimi nikamkuta, bwana, vipi nyinyi mmetaka kitu kwa huyu bwana? Ah, ndio kwa tunataka kukwambia. Mtakuniambia leo tena wewe unaondoka. Kwa hivyo natakiwa mtu agutuke sana akijua na watu wageni nyumbani kwake, aombe dua sana, awatake dua aombe mwenye nyumba, wamtake mgeni aombe dua sawa, kawa ni mtu mkubwa mtukufu au mgeni tu wa kawaida, ambia kuombe dua. Na ikiwa mtukufu kama ilivyotajwa ndio bora, ndio inahimizwa zaidi. Wafihi, na ndani hadithi hii maneno haya pia, duaul mad'uwi ay adhaifi bitawsiyati fi rizqi wal maghfirati wal rahma. Ni dua ya yule alioalikwa, yule alioitwa pale, aombe dua, inaonyesha ay adhaifu ni mgeni yule, bitawsiati fi rizqi, aombe dua ya Mwenyezi Mungu amkunjulie riziki, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma barik lahum fima, Allahumma barik fima razaqtahum, Mwenyezi Mungu abarikia kile ambacho umewaruzuku. Dua hiyo inatakiwa mtu aseme, amwambie yule mtu aliyomwalika. Na pia akasema na wal maghfira, na maghfira, Mtume amemwambia pia nafikiri Allahumma barik la, Allahumma barik fima razaqtahum, Allahumma ighfir lahum, akatakia na msamaha, warahma, na akatakia na rehema, Allahumma arhamhum. Dua kubwa. Waqad jamaa sallallahu alayhi wasallam fi hadha al-lafzi khairai daraini, amekusanya Mtume sana katika lafzi yake aliyotaja khairi ya duniani na akhera. Kwanza sema Allahumma barik fima razaqtahum, ewe Mwenyezi Mungu abarikie kile ulichowaruzuku duniani. Allahumma ighfir lahum, msamaha wa akhera, warhamhum, inakusanya duniani na akhera, kurehemewa mtu. Kwa hivyo imekusanya duniani na akhera. Dua hii fupi tu, lakini na mambo makubwa. Haya, warawaina fi sunan Abi Daud wa ghairihi, tumepokea katika sunan Imam Abi Daud na wengineo rahimahumullah, bil isnadi sahihi, kwa isnadi kwa sahihi. An Anas, inatokana bwana Anas radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallam jaa ila Sa'd bin Ubada, alikuja kwa Sa'd bin Ubada radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Fajaa bi khubzin wa zaitin, Sa'd akaja na mkate na zaiti. Na ikitajwa zaiti basi huwa ni zaiti zaituni, ndio kitoweo kikubwa cha Waarabu. Unaona, mkate na zaiti zaituni, watu walikuwa wako madhubuti. Sasa hivi sasa nakula mkate na chai, watu wa boflo mkate. Sasa hivi mikate hii, kate unga wa ngano uko barabara, ule mkate peke yake una siha mtu akitumia na nguvu. Yetu sisi unga ushakuwa tena wa mwisho, ndio watengeneza boflo hizi. Sisi hatu mkate tunatia urojo ndani, tia mkate sijui na kafilesi, mkate na kachori.
Watu wanakula mkate na zaituni. Zaituni ni hiyo tushasema mara nyingi. Mtume sana anasema kulu zaita wadahinu bihi fa innahu min shajaratin mubaraka. Kuleni maziwa nini mafuta ya zaituni na mjipakae nayo, mafuta ambayo yanatia nguvu mwili, yananawinisha ngozi, yanategeza vizuri ngozi ya mtu akijipakaa nayo na kama anakunywa. Basi fajaa bi khubzin wa zaiti, na kaja na mkate na zaituni. Faakala, akala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumaliza hapo inaonyesha alikuwa amefunga, akasema Mtume sallam, aftara indakum as-saimun, wameftari kwenu nyinyi wenye kufunga. Wa akala ta'amakumul abrar, wa akala ta'amakumul abrar, wamekula chakula chenu watu waliowema, wana shaka na yeye ndio sayyidul abrar. Wasallat alaykumul malaika, na Mwenyezi Mungu na malaika wakutakieni nyinyi rehma. Manake dua yote hiyo au ni habari, na malaika wamewatakia rehma nyinyi kwa kitendo chenu hichi mlichokifanya, mkatulisha. Anaambiwa Saad bin Ubada, huyu ni bwana katika Manswari, huyu sijui yeye ni Khazraji au Ausi, na kuna Saad bin Muadh, nafikiri yule ndo Ausi, na wote lakini Manswari hao watu wa Madina ridwanullahi alayhim. Kwa hivyo dua hiyo, mtu akienda kula kwa mtu kuftari, dua ya kusoma ni hiyo, amwombee yule aliyomfuturisha, amwambie maneno hayo, Allahumma wala sema aftara indakum as-saimuna wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika. Hiyo somo ndio inachanganywa na hizi za nyuma. Mtu anza kusema kwanza aftara indakum as-saimun, ikiwa hukufunga na umekula chakula kwa huwezi kusema aftara indakum as-saimun, huwezi kusema aftara indakum as-saimun, hamkufunga mmekula tu chakula cha kwake. Sema ikiwa umeenda kufutari kwake, maneno aftara indakum as-saimun, wameftari kwenu waliofunga. Wa akala ta'amakum al-abrar, na wamekula chakula chenu watu waliowema. Wasallat alaykum malaika, na malaika wamekutakieni rehema, au na malaika wakutakieni rehema. Ufahamu eh? Ndio. Ile tosha lote nje. Naam. Kwa hivyo hizo zote ni dua anamwombea mtu alikuwa umeenda kufutari kwake. Anza kusema kwanza aftara indakum as-saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum malaika wa dhakarakum Allahu fi man indah. Pia inamalizika hizo dua nyingine. Kisha ndio nasema Allahumma at'im man at'amana wasqi man saqana Allahumma barik lahu Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu. Zote dua hizo ukimwombea umeomba dua kubwa, umemwiga Mtume sala na utapata thawabu nyingi, na wale watabarikiwa kwa sababu wewe umetaka kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa sababu kujibiwa na wale wabarikiwe na waghfiriwe dhambi zao, warehemewe. Utumie maneno kama hayo. Naanza kusema aftara indakum as-saimun. Hii lazima umefunga kwenda kufutari kwako. Hujafutari umekula tu, huwezi kusema aftara indakum as-saimun. Utasema akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika wa dhakarakum Allahu fi man indahu. Ikiwa umefungua pale utasema hivyo aftara indakum as-saimun. Alafu utasema Allahumma barik lahum. Allah kwanza utasema Allahumma at'im man at'amana, ewe Mwenyezi Mungu mlishe yule aliyetulisha sisi. Wasqi man saqana, na mnyweshe yule ambaye ametunywesha sisi. Allahumma barik lahum, ewe Mwenyezi Mungu wabarikie hawa. Allahumma ighfir lahum, ewe Mwenyezi Mungu waghfirie dhambi zao. Allahumma arhamhum, ewe Mwenyezi Mungu warehemu. Itakuwa umemfuata Mtume sallam na itakuwa umeomba dua kubwa iliyokusanya mambo ya dunia na akhera. Haya, kwa hivyo riwaya imekwisha hapo, tumalize na hiyo mbele, tusiingie sana na sheria. Warawaina fi sunan Ibn Majah an Abdullah ibn Zubairi radhiallahu anhuma, pia tumepokea kutokana na sunan Ibn Majah rahimahullah, anatokana na Abdullah bin Zubairi, Mwenyezi Mungu amwiradhi na babake, qala, amesema aftara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda Sa'd ibn Mu'adh. Kwa mwingine ameftari, amefungua Mtume sallam kwa huyu Sa'd ibn Mu'adh radhiallahu anhu, faqala, akasema aftara indakum as-saibun, ameftari kwenu nyinyi wenye kufunga. Alhadith, hadithi. Qultu, al-Imam Nawawi rahimahullah anasema mimi nimesema fahuma qadhiyatani, hizi ni kadhia mbili hizi, jarata zimepita, li Sa'd ibn Ubada, kwa huyu Sa'd ibn Ubada Wa Sa'd bin Mu'adh, na Sa'd bin Mu'adh sijui yule alotoka, sijui alikuwa anafanya nini nafikiri. Haya, kwa hivyo zimetokea kwa watu wawili na wote Maanswari, kwa Saad bin Ubada na Saad bin Mu'adh. Warawaina fi sunan Abi Daud, na pia tumepokea katika sunan ya Imam Abi Daud rahimahullah, an rajulin, kutokana na mtu, an Jabir radhiyallahu anhu, naye kapokea kutoka kwa Jabir al-Ansari, Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, amepokea anasema nini? Qala, amesema sanaa Abul Haythami At-Tihan, amefanya ametengeneza, ufahamu, ametengeneza huyu Abul Haytham At-Tihani linabii sallallahu alayhi wasallam, kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam taaman, chakula, taaman, ametengeneza chakula. Fadaa nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu, akamwalika akamwita akamlingania Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam na maswahaba zake. Falamma faraghu, walipomaliza kula, qal, Mtume sallallahu akasema, athibu akhakum, athibu akhakum. Qalu, wakasema ni masahaba, ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, wama ithabatu, nini hiyo neno utuambia sisi, umetuambia athibu akhakum, nini maana athibu? Qala, Mtume sallallahu akasema, inna rajula, hakika mtu, idha dukhila baituhu, akiingiliwa nyumbani kwake, fa ukila taamuhu, zote ni fi'lu madhi majhuli hizo, kikaliwa chakula chake, washuriba sharabuhu, na kikanywewa kinywaji chake, fada'au lahu fadhalika ithabatuhu, wale jamaa wakamwombea dua yule jamaa alioingiliwa ndani nyumba yake ile, umefahamu? Kwa sababu amealikwa, sio tumeingia ndani kiujambazi, umeenda kwa mwaliko, umefahamu eh? Basi fada'au lahu, wakamwombea dua yule mtu, fadhalika ithabatuhu, huko ndio hiyo ithaba nilikwambia nyinyi. Kwa hivyo muombeni dua mwenzenu, ndio maana ithaba eh. Alipoambia athibu akhakum, yani muombeeni dua ndugu yenu, ndio maana yake muombeeni dua ndugu yenu. Kwa hivyo atakiwa mtu akienda kwa mtu kula, baada ya kula aombe dua, hasa amwombee yule mwenye nyumba alomlisha. Hiyo ndio kwamba fuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu amwombee dua yule mtu alokula, asiingie tu akawa amekula basi, alafu kazungumza mazungumzo na kuchekeshana, basi atoe dua huko. Naam. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Mbele yetu kuna mlango unasema babu du'a al-insani liman saqahu ma'an au labana wa nahwahuma, mlango wa mtu wa kumwombea dua yule ambaye amemnywesha maji au maziwa au mfano vitu kama hivyo. Tutakuja kuendelea nao kesho insha Allahu taala. Nataraji tutakuwa na wageni kesho, takuja hapa Ustadh Arif Saleh bin Said Muhammad Abidi atakuja kesho insha Allah taala, tutakuwa naye, tutaendelea nalo darasa hili. Allahu wa rasuluhu alam.